Sikiliza Sua FM Radio saa 24 siku 7 za wiki. Mwanga unaokuongoza kupiga hatua ya ushindi na yenye mafanikio. Ni kutoka kwenye safu za milima ya Uluguru na kusambaa mpaka pale ulipo, kwa ujazo wa burudani yenye viwango kuanzia old school mpaka new school, mpaka new school, na kukosha moyo kwa kukupa furaha kile unachokitaka. Haina kwikwi, tunalibeba jukumu la kukupatia kile unachokitaka. Popote ulipo unapata tabasamu, kwa sababu sisi tunakupatia kile unachokitaka kwa utulivu na usikivu
Jamaa anasema hivi,
Mm.
uliotukuka. Habari zote zenye uhakika na burudani kali.
akituma naanza kazi, sio nitengeneze aseme kesho.
Tunachaja kijanja zaidi kwa saa 24
Hela au
Eh,
wiki nzima. Gusa sasa
shilingi ngapi?
10,000.
Sawa.
101.1 Sua FM Radio. Sua FM Radio. Haujachelewa, vyote vinapatikana hapa.
Lakana Music.
Mstuka on the beat. Na Lino Boy. Hey, Smart Beats again.
Naitwa Rino Boy, mtoto wa Sanduli. Ukiniona sina noma, ukiniona weka heshima. Kuna watu wengi walitaka kunifelisha, nami nikakaza nikawafelisha. Kuna shida nyingi mwenzenu nimepitia, ila mina mengi ya kutaka kuwambia. Maisha ya sasa tusiwekee utani, tusiwafate wale wanaopenda utani ya wanaopenda utani. Najua kila mtu anataka kufika mbali, lakini tukikaza wote tutafika mbali, wote tutafika mbali.
Japo mimi napambana tena naendelea kuhustle.
Toa sauti, shangona tunatoka kwenye kipindi alafu na nini alie.
Sijachoka mimi napigana kwenye game manyanyaso.
Kwani tu kabisa.
Oh yeah yeah. Hey, nataka kufika mbali, nachoka, nataka kufika mbali, tafuta one day, one day, yes. Yeah. Nataka kufika mbali, siku na mchana, nataka kufika mbali, sitachoka kupambana, nataka kufika mbali, pambana, mbali, oh yeah, oh.
Sema ndio hivyo tumechelewa, tusema ndio nimemwambia hapa akinitumia cover nikutumie cover ya interview post.
Vijana wote tusipende starehe, lazima tufikiri kabla tujabalee. Maisha ya sasa ni lazima tupambane. Basi njoni wote, yani njoni tuungane, tuwe na kasi kama shoti ya umeme, tuwe na kasi hata ya kuuza we, tusimame imara kama tuko vitani, yani kama wanajeshi walio vitani, tuwe na akili kama washonokili, kwa sababu wanatumia akili. Nokishekila ni ngumu kufikiri, smart ila ni ngumu kufikiri.
Oh yeah, na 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 na, oh yeah, na na na. Japo mimi napambana tena naendelea kuhustle, sijachoka mimi napigana kwenye game manyanyaso. Oh yeah yeah. Hey, nataka kufika mbali, nachoka, nataka kufika mbali, tafuta one day, one day, yes. Yeah. Nataka kufika mbali, siku na mchana, nataka kufika mbali, sitachoka kupambana, nataka kufika mbali, pambana, mbali, piga, oh yeah, oh yeah.
Vuta mic ikae vizuri hapo.
Najua kila mtu anataka kufika mbali, lakini tukikaza wote tutafika mbali, wote tutafika mbali.
Wote tutafika mbali. Oho. Jamani tua Rino Boy na tuko naye hapa na hii ni ngoma yake mpya ambayo inabidi usikilize kupitia 101.1 Sua FM. Na jamaa yuko hapa kwenye MSC, inabidi tupige nayo more stories zaidi, alafu itakuwa fresh. Aje bro, uko poa?
Safi safi. Ipo poa kabisa.
Mzuka.
Fresh.
Ni mara chache sana au ni mara kadhaa tunaona wasanii ambao wanagonga kodi kama ambavyo wewe umegonga kodi fulani ya Kinyamwezi, unajua miwani nini. Hebu tuanze kwanza miwani. Miwani inaweza kugharimu kama shilingi ngapi?
Ah, hii miwani inaweza kugharimu kama 8,000 hivi.
8,000 yani.
Eh,
Na hiyo hicho nini wanasema kitambaa hicho kichwani.
hii kitambaa ninunua 7,000.
Kwa hiyo 15 hapo umeng'aa mzee baba. Lakini nimeona umevaa saa kali, saa fulani ya Kinyamwezi unajua.
Eh,
Hapo unaweza kukaa kama kwenye shilingi ngapi hivi?
hapa 10,000.
10,000 yani.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukijumlisha maana yake kama 25, bei rahisi tu alafu unang'aa. Kitu gani ambacho huwa unazingatia zaidi pale ambapo unaenda kwenye tukio kubwa, labda kama kwenye interview na issue kama hizo, nini ambacho unakiangalia kabla hujaondoka au kabla hujaenda kukifanya hicho kitu?
Cha kwanza naangalia brand yangu jinsi nilivyo. Takiwa nikienda pale kwenye interview, wanachoangalia kwanza ni usafi, na usafi upo dunia nzima. Hauwezi ukaenda ovyo ovyo tu, yani usafi unatakiwa sehemu yote. Inatakiwa wewe mwenyewe kwanza, usafi unaanzia nyumbani ndio unaenda sehemu za wenzako, ila usipokuwa msafi hautajulikana au itakuwa ni vibaya zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, umetuletea new track ambayo kwa leo tutaitambulisha alafu tutaisikiliza. Nataka nifahamu kuhusiana na historia yako ya muziki, namna ambavyo ulivyoanza, jina la Rino Boy lilivyopatikana, still mpaka sasa hivi uko hapa.
Mziki wangu niliuanzia shule. Kipindi niko form 1 ndio nilianza mziki wangu kabisa. Nilipoingia tu form 1, walimu wangu wakajua huyu mtoto ana kipaji cha kuimba. Hawakunipa, yani walinipa nafasi kwenye sherehe. Nikawa napiga show na naandaa ngoma kali, napiga show. Wanakuja walimu hao, walimu wageni ambao wanakuja kufundisha pale, tupo pamoja. Wanasema wanakaribia kuondoka, sasa mdogo wetu nafanyaje? Naandaa show, naandaa ngoma, nakuja kufanyaje? Kupiga show. Unaona? Hii nyimbo ambayo nimekuja leo kuitambulisha, nataka kufika mbali. Hii nyimbo inanipa historia ya mbali sana. Tangia nipo shule. Yaani nipo shule kwenye matokeo, kipindi tunafanya monthly test, yani ilikuwa inaniumiza sana. Japo kichwa changu kilikuwa kinapenda sana mziki. Walimu wakasema sawa, unafanya mziki lakini inatakiwa ujue hapa shuleni kimekuleta nini. Na mimi nikasema sawa, Mungu atajalia. Nikaendelea kufanya vizuri mpaka kwenye matokeo nakuja form 4 nikapata 4, nikapata 4 ya 29. Sasa sikuendelea. Unaona? Nikasema sasa hapa hela zenyewe hamna, sasa nitafanyaje? Ngoja niende kwenye brand yangu kabisa ya muziki, niweze kuitengeneza, niweze kukuza kipaji changu. Kwa jina langu kabisa nilikuwa naitwa Marino Sanduli, ila kwenye jina langu lile lile la Marino nikalinyumbua ikawa Rino Boy, nikatoa ile ma nikaweka Rino, afu mbele nikaweka Rino Boy.
Okay.
Yeah.
Sawa, jamaa ametupa short story about maisha yake, namna ambavyo alivyoanza na ilikuwaje akaamua kuingia kwenye muziki, na yuko hapa leo na new track, inabidi pia tuisikilize baadaye. Nahitaji kufahamu kuhusiana na hii ngoma yako ya ngapi, na kama kuna ngoma ambazo tayari zimeshatoka na zimefikia wapi tangu zimetoka.
Hii ni ngoma ya pili naweza nikasema kwenye mziki wangu tangia nimeanza. Hii ni ngoma ya pili. Ngoma ya kwanza ilikuwa inahusiana na chama. Unaona? Sasa ile pale sijaja kuitambulisha. Ila hii hapa ndo nimekuja kuitambulisha kwa sababu inalenga sana kwenye maisha yangu ya mziki.
Okay.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Mdundo unaitwaje? Wapi ambapo umetengeneza kazi? Inabidi tuisikilize bro.
Nimetengeneza producer anaitwa Smart.
Okay.
Studio inaitwa Locano Music.
Okay.
Alonitengenezea beat anaitwa Msipuka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma imetengenezwa na maproducer wawili, si ndio hivyo eh?
Yeah, yeah.
Oh yeah. Sawa, inabidi tusikilize brother, na baada ya hapo so tutarudi. Jamaa anaitwa Rino Boy, ngoma inaitwa Nataka Kufika Mbali, na inabidi usikilize track chochote pia ambacho unahisi kiko fresh, tuachie kupitia 0766118585. Hii hapa. Nimesha kutumia cover. Cover interview. Ashatuma jamaa. Kama una posti, posti, kama unatumia shikaji unatumia.
On the beat. Now Lino boy, hey,
Ah, kumbe una simu mbili.
Yeah.
Smart Beats again.
Naitwa Rino Boy, mtoto wa Sanduli,
Sasa unaweza kuiconnect kabisa
Kwenye nini?
ukiniona sina noma, ukiniona weka heshima.
kwenye nani yangu, kwenye account yangu.
Kuna watu wengi walitaka kunifelisha, nami nikakaza
Kaunti ipi? Hiyo cover ya interview.
Ah.
nikawafelisha.
Shida nyingi mwenzenu nimepitia, ila mina mengi ya kutaka kuambia.
Ndio natumia washikaji.